Who am I that the Lord of all the earth would care?
My dear viewer, I take this opportunity once again to welcome you to this program, Beyond Limitation. Katika ujumbe wetu wa siku ya leo, ninafundisha juu ya roho wa Jezebeli, the spirit of Jezebel. The spirit of Jezebel is a dangerous spirit. The spirit of Jezebel is a spirit that can destroy a nation. It can destroy a family. It can destroy and scatter a church. It can destroy even people who have been working together. It can bring down an organization. And therefore today, as I share on this important topic, I want us to join together and rise against the spirit of Jezebel. As you continue, you are going to understand what all this subject is all about. May God bless you even as you come and you listen and you watch in your house, wherever you are. God bless you and welcome. Amen. Amen. Revelation chapter 2, kuanzia mstari wa 20 mpaka 29. Maandiko inasema, to the angel of the church in Thyatira write, the Son of God, the one whose eyes are like fiery flame and whose feet are like fine bronze, says. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu anaongea. Hii ni vile Yesu anasema. Hii sio Yohana, ni Yesu anasema. Says, I know your works, your love, faithfulness, service, endurance. Your last works are greater than the first. 20. But I have this against you. You tolerate the woman Jezebel, who calls herself a prophetess and teaches and deceives my slaves to commit sexual immorality and to eat meat sacrificed to idols. I gave her time to repent, but she does not want to repent of her sexual immorality. Look, I will throw her into a sick bed, and those who commit adultery with her into great tribulation, unless they repent of her practices. I will kill her children with the plague. Then all the churches will know that I am the one who examines minds and hearts, and I will give to each of you according to your works. I say to the rest of you in Thyatira, who do not hold this teaching, who haven't known the deep things of Satan, as they say, I do not put any other burden, but hold on to what you have until I come. 26. The victor and the one who keeps my works to the end, I will give him authority over the nations. 27. And he will shepherd them with an iron scepter. He will shatter them like pottery, just as I have received this from my Father. I will also give him the morning star. 29. Anyone who has an ear should listen to what the Spirit says to the churches. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Jezebeli ndio nataka kuongea kwa kifupi. Roho wa Jezebeli. Mahali tumesoma shida moja ilikuwa katika kanisa la Thyatira, ilikuwa kushambuliwa na roho wa Jezebeli. Roho wa Jezebeli una uwezo wa kuangamiza taifa. Jezebel spirit can destroy a nation. Roho wa Jezebeli anaweza kuangamiza mji kama Nairobi, Thika au Nakuru au miji ingine ya dunia. Roho wa Jezebeli Unaweza kumaliza familia au ndoa. Roho wa Jezebeli una uwezo wa kuangamiza na kuharibu huduma au kanisa. Kwa hivyo roho wa Jezebeli pia una uwezo wa kutawanya na kuharibu kampuni. Kampuni ambayo inaleta pesa mingi, inaendelea vizuri, kukiwa na roho wa Jezebeli katika hiyo company, hiyo company inaweza yote kuisha kwa njia hata haieleweki iliisha namna gani. Kwa hivyo roho wa Jezebeli ni roho, is a spirit. Kanisa ya Thyatira ilikuwa kanisa nzuri sana, kwa sababu ni kanisa ilijaa upendo. Kanisa ya Thyatira ni kanisa ilijaa imani. Watu wa Thyatira walikuwa ni watu wana imani sana. Kanisa ya Thyatira ni kanisa watu walipenda sana kutumikia Mungu wote. Ni kanisa ambayo watu wa Thyatira walikuwa sana na mzigo na upendo wa kutumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo inaonyesha ni kanisa mzuri. Kanisa ya Thyatira ni kanisa ambayo ilikuwa na neema ya kuvumilia. Ndio Biblia inasema it was a church full of endurance. Hata vita ikikuja walikuwa wanasimama. Hata mambo ikiwa mabaya walikuwa wanaendelea kutumikia Mungu. Hata kukiwa na mambo gani walikuwa wana neema ya kuvumilia. Kanisa ya Thyatira pia ilikuwa ni kanisa ina maendeleo. Biblia inasema in verse 18, it was a progressive church. Ni kanisa ambayo ilikuwa inasonga mbele, ilikuwa inaenda mbele. Lakini Yesu akasema shida ya hiyo kanisa, mumevumilia, mumetolerate, mumevumilia mpaka mukavumilia Jezebeli akiwa ndani yenu. Yesu akasema, na ni Yesu alisema. Yesu akasema, but I have this against you. You tolerate the woman Jezebel, who call herself a prophetess and teaches and deceives my slaves or my people to commit sexual immorality and to eat meat sacrificed to demons or sacrificed to idol. Kumaanisha ya kwamba kulikuwa na roho ndani ya hiyo kanisa, na hiyo roho ni ya kupoteza watu. Ni roho ya kusababisha watu waishi maisha kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini wanajustify au wanasema ni sawa au ni kawaida. Ni roho ya Jezebeli. Na Mungu akasema lazima wewe malaika wa hiyo kanisa. In other words, a pastor of a church is an angelic physical representative of the angel of God. Bwana asifiwe sana. Na every church, kila kanisa ina malaika, a real angel. Lakini yule mchungaji anachunga kanisa, yeye ndiye anaitwa malaika. Na ndiposa mwandishi anasema to the angel of the church of Thyatira, umeweza kukosa kudeal na the spirit of Jezebel in that church. Bwana asifiwe sana. The spirit of Jezebel, nataka uandike hii. Number one, the spirit of Jezebel is an evil spirit in Satan's kingdom. Ni roho wa shetani. Katika ufalme wa giza kuna maroho nyingi. Kuna maroho nyingi. Hii ni roho moja ya maroho zile zinafanya kazi katika ufalme wa shetani. Number two, it has the nature and personality of Queen Jezebel.
The wife of Ahab in the Bible. In other words, kwa nini inaitwa roho ya Jezebeli? Inaitwa roho ya Jezebeli kwa sababu ina tabia. Inaitwa spirit of Jezebel kwa sababu hiyo roho ina tabia kama za Jezebeli, mke wa Ahab ule wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ningetaka ukaweze kuandika ni kwamba ni roho au ni pepo inatumia akili. It is an intellectual demon. Au it's a type of a demon that uses intellectual capacity. Ni roho, kuna roho zingine zimejaa ujinga, lakini kuna mapepo ingine inatumia intellectual ability to accomplish the mission of Satan. Jezebel spirit ni pepo ambayo inatumia intellectual ability au inatumia akili kutimiza mapenzi ya shetani. Inua mkono wako juu, sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya Jezebeli inapigana na maisha yangu, inapigana na hii kanisa, kwa jina la Yesu ninaiangamiza, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Number 5, roho ya Jezebeli ni pepo mbaya sana. Kwa nini? Ni mbaya kwa sababu roho ya Jezebeli inaweza kufanya kazi katika familia bila mtu kujua. Inaweza kufanya kazi ya kuharibu kanisa na hakuna mtu anajua. Kwa nini? Inafanyanga kazi kisirisiri. Inafanya kazi, inabomoa kisirisiri. Inaweza kumaliza maisha yako, familia yako, biashara yako. Wewe tu ukiteka ukiona kama mambo iko sawa. Uamke siku moja ukute ya kwamba hakuna kitu kinasimama, kimeisha. Roho ya Jezebeli inaweza kutumia mwanaume au mwanamke. Inaweza kuingia ndani ya mwanaume au ndani ya mwanamke. Lakini sana sana roho ya Jezebeli, spirit of Jezebel, sana sana inatumia wanawake. Roho ile imeangusha makanisa mingi. Roho ile imeangusha mashule. Roho ile imemaliza ma universities. Roho ile imemaliza familia. It is more than any other spirit is the spirit of Jezebel. If you don't deal with the spirit of Jezebel, you cannot fulfill the mandate of God in this life. Yesu alisema shida yako ni moja. Wewe unaona vile Jezebeli anafanya na wewe unakaa kama hakuna shida. Akasema hiyo peke yake ndiyo shida yako. Akinena na malaika wa kanisa ya Thyatira. Tabia au characteristics of Jezebel spirit. Tabia za mtu au tabia ya roho ya Jezebeli. Number 1, tabia moja ni kujificha. Ni kujificha ikitenda mabaya. Tabia moja, roho au mtu akiwa na roho ya Jezebel anafanya mabaya ya kuharibu akiwa amejificha. Anajua. Si nilisema is an intellectual spirit. Anajua ni kuharibu, anaharibu, lakini anajificha sana. Wakati huwa amejificha, anafanya underground work. Underground work. Anaharibu mawazo ya watu. Wakati ule atajua ya kwamba sasa amekalia kiti, anajitokeza. Kuna watu wamewahi kuja kwa ofisi ya mtu, wanasema nataka unipatie kazi. Unamwambia sina kazi, anakwambia hapana, mimi nitafanya bure, hautanilipa. Baada ya kumpatia kazi, within 2 or 3 months unakuta mumepelekana kotini.
Shindwa, huyu mtu alikuja hapa siku anamtaka. Yeye mwenyewe alijileta. Sasa ndiye huyo anaenda kotini. Hiyo inaitwa roho ya Jezebeli. Na roho ya Jezebeli inajificha, inabomoa. Roho ya Jezebeli inakuja ikiwa imejificha. Na kama hauna spirit of discernment, inaweza kuingia ifanye mambo mabaya, na wewe unafikiri ati ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kinaendelea. Tulikuwa na mama, tukapitia mahali usiku, tulikuwa usiku saa 3:30 za usiku, nikakuta kuna mama kwa barabara. Nikaona mama amebeba mtoto kwa barabara, anapiga nduru. Na mtoto saa 3 za usiku amebeba mtoto kwa mgongo, anapiga nduru. Anasema hospitali, hospitali. Nikakuja nikitaka kusimama, lakini wakati nilikaribia nikaona miguu yake inakaa kama ya mwanaume. Wakati nilikaribia nikitaka kusimama nimsaidie, kwa sababu analia. Ukiona mama analia kwa barabara na ana mtoto usiku, lazima uwe na concern. Nikapata concern ya aina fulani, lakini wakati nilikuwa nakaribia nisimame niweke gari kando, nikaona miguu ya huyu mtu inakaa exactly ya mwanaume. Alafu nikaangalia nyuma ya huyu mtoto, nikaona huyu mtoto hakai kama mtoto, anakaa kama ni carton imefungwa. Nikaambia mama, tuchomoke. Ako juu. Say, my Father, my Father, in the name of Jesus, every spirit of Jezebel following my life, every spirit of Jezebel following my ministry, every spirit of Jezebel in this church, by fire, scatter, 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 in Jesus' mighty name. Number 2, roho ya Jezebeli ni roho, vile nimesema, inanyenyekea ikitafuta kibali mara ya kwanza. Inanyenyekea, inataka kupata kibali mbele ya mtu au mbele ya watu kwa njia ya kunyenyekea, ili iwe ni nafasi sasa ya kuanza kazi. Amen. Mtu ambaye ana roho ya Jezebeli hauwezi ukamjua mara ya kwanza. Hapana, hauwezi, kwa sababu vile atakuja, atakuja kama rafiki, atakuja kama mtu ana msaada, atakuja kama mtu anasaidia, atakuja kama mtu ambaye anashughulika na wewe, lakini baadaye akimanifest ataacha kila kitu kimeisha. Bwana asifiwe sana. Number 3, roho ya Jezebeli inataka sana kuinfluence maisha ya watu ili watu waikubali. Ukiona sana mtu anatafuta akitaka watu wamsikilize sana, na ni kama hiyo ni kitu ambayo inamsumbua sana, anataka watu wamsikilize, watu wawe upande wake, kwa influence ili awe na ka group yake. That is a Jezebel spirit. Bwana asifiwe sana. That's a Jezebel spirit. Mtu anajaribu kugather watu na sio openly, ni kitu inafanywa underground. Hata wakati mwingine wale watu wana influence hawana habari, hawajui ni nini inaendelea. But at the end of the day, the spirit of Jezebel is planning to do destruction used by the enemy. Number 4, roho ya Jezebeli ni roho, it uses false spirituality to influence the people. False spirituality. Yaani ni roho inajifanya au mtu anajifanya wa kiroho sana. Ni roho ya kujifanya ya kiroho sana. Kwa mfano, nimekutana na mtu kwa barabara, msalimiane. Baada ya kusalimia, robo kotata, sikitipaka, rikatakaka, Kurubukuta. Nakaa pale. Anajaribu kujitoa kwa mkono, unakataa. Alafu unasema, asema Bwana. Asema Bwana, uniachie hapa 5,000. Roho kama ile. Unaona, God bless you. Kile anataka ni pesa. Lakini anajua akikuja kwa njia ya kawaida utamgundua. Kwa hivyo anajibadilisha, anajifunika kiroho. Bwana asifiwe sana. Hakuna shida kupima roho ujue kama ni ya Mungu au sio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengi wanaogopa. Watu wengi wanaogopa. Hii ni roho ambayo inahitaji confrontation. There are things which require pastoral confrontation, pastoral help, because roho ya Jezebeli inaingia in a very stubborn way, very crafty way. Inaanza kuingia mtu, inamconfuse, hata yeye hajui kuamua. Kitu kimoja, ukifuatwa na hiyo roho ya Jezebeli unakuwa na woga. Unakuwa na woga wa kuongea ukweli. Unaogopa vile watu watasema. Unaogopa vile yule mtu atasema. Unakosa msimamo. Maroho inatumwa kwako, inakuchanganya, inakufunga, unajikuta ya kwamba hauna amani. Bwana asifiwe sana. The spirit of Jezebel is the spirit which work underground to destroy and to confuse the people of God. But today, whatever the enemy is planning to confuse your life, it will not work. It will not succeed in the name of Jesus Christ. Lift up your hand and say, my Father, my Father. Say louder, my Father, my Father. Every spirit of Jezebel working against my life, every spirit of Jezebel scattering the people of God, every spirit of Jezebel using witchcraft, wherever you are, scatter by fire, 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 in the name of Jesus Christ.
I believe you have been watching, and I want to take this opportunity to pray with you wherever you are. Maybe you are a pastor, maybe you are a leader, maybe you feel that the spirit of Jezebel has been working in you without your knowledge, because it's a spirit that can operate in somebody even without your knowledge. You think that you are doing things okay. You think that everything is okay. But there is a spirit in you that is working for destruction. Let us pray together. Father, in the name of Jesus, the name above every name, I dedicate and commit my viewer unto you today. I destroy the spirit of Jezebel that is working in her life, that is working in his life. That spirit of Jezebel scattering that church, I arrest you. You spirit of Jezebel, you will not scatter the nation. You will not scatter that company. You will not destroy that marriage. In the mighty name of Jesus, I destroy the altar of Jezebel now. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, my Father, because you have done it in Jesus' mighty name. I also want to pray with you. I believe you'd like to accept Jesus Christ as your Lord and your Savior. There is nothing more important in this world than to surrender your life to God. If you are there and you are not born again, before I close this meeting, I want to pray with you that you may receive Christ as your Lord and Savior, and God will bless you in a mighty way. Let's pray together. Say after me, Father, in the name of Jesus, I am a sinner. I repent all my sins. I accept the Lord Jesus as my Lord and my Savior. I denounce and refuse the works of Satan and every plan of the devil in the name of Jesus Christ. I receive and accept the blood of Jesus to wash away my sins. O Lord, write my name in the book of life. And from today, I am born again. I am a new creature. Jesus is my Savior. Jesus is my Lord. In Jesus' mighty name, I pray. I also would like to pray for the needs of people. I know there are people who are crying there. There are people who are on bed because of sickness. There are people whose families have been scattered by the enemy. There are people without peace. Some even need a job. You are there and you have been looking for a job for more than 5 years. Maybe you are there and you find everything is going wrong. You don't know what is going on. This is the work of the devil. This is the work of Satan. And this time I want to take this opportunity to pray because of the needs of various people. So wherever you are and you have a need, touch the screen of your television and we are going to believe the Lord together. Your life will never be the same again. Father, in the name of Jesus, I pray for my viewer. I want to pray for the needs of your people. Father, the enemy has attacked the family. The enemy is scattering your people. The enemy is destroying marriages. The enemy is scattering churches. Today, in the name of Jesus Christ, I rise against the devil. I rise against witchcraft. I rise against satanic altars in Jesus' mighty name. I break the powers of darkness and I declare the Lordship of Jesus Christ. I declare victory upon my brother and my sister, upon that mother, in Jesus' mighty name. Thank you, Lord, for doing a miracle. Thank you for healing the body. Thank you for restoring the marriage. Thank you for opening the door for a job. Thank you for that great work you are doing in that home. In Jesus' mighty name, I pray and I believe. I also want like us to pray for our nation. I want us to believe the Lord together. Wherever you are, join me as we pray for the nation. The plan of the devil is to make Kenya shed blood. The blood of people to be shed in Kenya. I want to declare there is no blood that will be shed in Kenya. There will be no war in Kenya. In Kenya is a godly nation. Kenya, we will succeed. Let us pray for our country. Father, in the name of Jesus, I dedicate this nation unto you. From the beginning to now, you have walked with this nation. We have seen your faithfulness. We have seen your power. We have seen your deliverance. And right now, in the name of Jesus, any arrow of the enemy that is drawn towards this nation, I scatter it in Jesus' name. Any mind of Satan to destroy Kenya, I destroy you in the name of Jesus Christ. No power, no weapon of darkness will stand against this nation. Even during the time of election, we dedicate it unto you. I pray for politicians. I refuse the spirit of antagonism. I refuse the spirit of incitement. I refuse the spirit that comes even to mobilize people against one another. In Jesus' mighty name, it will not take place. We declare peace in Kenya. We declare victory. We declare divine favor. In Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen and amen. God bless you. God bless you. Mungu akubariki. We are in Thika, Redeemed Gospel Church, Garissa Road Highway. As you enter Thika from Nairobi, next to Total Petrol Station, every Sunday, every Wednesday in the evening, we are there. I welcome you and God bless you in a mighty way. Shalom and God bless you. Amen. Amen.